Swai wameoana leo.
Wameoana? Mama Tatu. Mama Tatu. Mama Tatu. Asha. Mama Tatu. Mama Tatu. Tafadhali kapumzike ndani. Hivi umesema Swai na Tatu wameoana, ndivyo ulivyosema au?
Ndivyo nilivyosema.
Sasa kuoana huko wameoaneje? Na nani katoa ruhusa hii?
Wameona leo kwa yale kamishna.
La haula. Haya basi, imekuwa sasa mtoto wako mtu mwenyewe huna idhini naye tena. Balai.
Mzee, sio kwamba nakuvunjia heshima. Mtoto wa kike pia ni mtu. Hasa mtoto wa kike mnamfutikafutika na kumficha, mnamfanya kama mzigo. Watoto hao wanaona ziki.
Sisi wajinga hatukusoma, lakini sio wajinga hivi. Haya mambo haya kweli yalikuwepo zamani, lakini sasa hivi yanakufa. Haya mambo haya hayafi kwa siku moja wala kwa mwaka mmoja. Huyu Swai angekuja kaposa na sisi tungemwoza, lakini hivi alivyofanya kenda katutukananisha sisi sote. Watu wa mlima nyinyi hamwezi kujua.
Mzee, sidhani kama watarudi tena.
Kwa nini?
Hawataweza kurudi tena mzee.
Kwani huyu Swai anafanya kazi gani?
Swai ni karani, alimaliza darasa la 12 mwaka juzi akaanza kazi.
La haula.
Ila Swai alisema msingamkubali kwa sababu ni mtu wa bara, hana kitu, akaona ni afadhali.
Kaona nini? Aliposa akakataliwa. Basi akae tu akifikiri. Angeposa akakataliwa afu kasema.
Tazama mzee, sikujua mambo yenyewe ndo haya, wao hawakuniagiza. Nikaona ni bora nije niwaambie maana mngehangaika.
Hii sio kosa lako. Ndio maana hataki kuniambia kwamba wanakaa wapi. Tazama bibi. Leo kuna kuoana, kesho kuna kuachana. Je, likitokea la kutokea, huu Tatu atakwenda wapi? Basi haja yangu kumwambia tu kuwa hapa ni pake na hii nyumba ni yake. Licha ya haya yaliyotokea na mengine yatakayotokea, sisi ndio wazee wake. Atutukane, atutupe, atubugudhi, lakini damu ni nzito kuliko maji.